Mara ngapi nakukwaza nalo chokora kwa mtaani?
Si chokoraa mama yule, si chokoraa.
Wewe jifanya usikii sana. Ni chokora chokora. Wewe usikii sana wewe. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Tena nisikie ukimwelezea babako haya. Wewe kutafuta mahali pazuri uole mahali penye pesa, ukaza na chokora kwa mtaani. Hebu ingia hapa ndani haraka. Twende. Babu wewe.
Sasa mpenzi wangu, umekuja saizi kumaanisha hauko sawa kabisa. Alafu isitoshe mimi naelewa hali ya nyumbani haiko sawa kabisa, hasa mamako. Kwani shida ni nini? Kumetokea nini mpaka kuja saizi hapa?
Sijua mpenzi, ngao mama hataki mimi niwe na wewe.
Shida yako nimejua, unataka mwanao asiolewe na mtu anayempenda.
Kweli.
Eh?
Mimi kama babako nataka nikuozeshe, tena nikuozeshe katika familia, boma lenye pesa, ili na sisi mwanangu tuwe na heshima, tupate heshima hapa kijijini.
Lakini baba, mbona mapema? Alafu
Alafu nini mwanangu?
Yes, my son. Nakumbuka nilikueleza kuhusu msichana mrembo hapa mtaani, malkia mzuri sana.
Ndiyo baba.
Mtaa wa pili hapa.
Mimi sina kipingamizi mzee wangu.
Mm.
Mm.
Kaka, kaka, kaka nini? Kaka, kaka, kaka.
Nasikia ati walio kwa familia ya kitajiri. Yaani mimi ningepata bahati kama hii kuolewa na familia ya kitajiri, nisingetafutana na yule kapuku kuoza. Hey! Hello!
It's okay, Dad. Mom. Kwa ile pesa mlikuwa tufanyie nayo hii harusi, mimi ningeonelea tu tumfanyie Ngao hii harusi imsimamie, na mimi nitasema pole sana Ngao.
Ah. Ni huyu chokora ndio atembea na mwanangu Adija. Ah. Huyu kijana atanitambua. Na wewe Adija mwanangu nitamuonyesha.
Adija, Adija mwanangu, yo,
niambie baba.
jana ulimfanya nini mamako jana?
Sikumfanya kitu mama.
Ninavyomuona mamako hana furaha kabisa, hana furaha kabisa. Ni kitu gani ulichomkosea jana?
Sijamfanya kitu mama baba.
Sawa, hakuna neno, ila niko na mazungumzo muhimu kabisa na yenye furaha kwetu sote.
Mazungumzo gani baba?
Usiwe na haraka Khadija mwanangu, nitakueleza inshallah.
Unataka tuongee mama?
Hebu piga hapa pata lako na kama una huruma mweke hayo yako sisi haituhusu.
Sio vizuri.
Dadangu Khadija, Ha, wenye huruma.
Chukua maji yangu. Viurumishaji hao. Mpe.
Ila dadangu Fatuma, baba kuna jambo alikuwa anataka kukwambia.
Chezea mapenzi mama ni mjini hapa. Upo.
Hadija mwanangu.
Naja baba.
Karibu kae mwanangu.
Asante baba.
Sasa hivi ngoja kijana wangu aingia kwenye. Ameniambia sasa hivi tu ataingia sasa hivi.
Tunamngoja.
Sasa tumsubirini.
Mwanangu Hadija, nimekuita maana wewe Hadija ndiye mwanangu wa pekee. Wewe ndiwe baba, ndiwe mama.
Ndiyo baba.
Nimekulea kwa shida na kwa furaha, nimekusomesha hadi kumaliza masomo yako. Hongera mwanangu.
Asante baba.
Lakini mwanangu, nina jambo nataka kukwambia.
Jambo gani baba?
Mimi nataka nikuozeshe, kwani sasa mwanangu umeshafika sasa. Tena nataka nikuozeshe familia, boma lenye pesa, ili sisi hapa kijijini tuwe na heshima kama wenzetu.
Alafu baba, wajua bado ni mapema.
Alafu nini mwanangu?
Wajua nini baba? Kuna mshikaji alitoka zake hivyo Kisumu, soelewa kule Wajaluo kule. Kule wote timu amkuja hivyo afika hivi maskani bana, ataka kigeto hicho. Onyeshwa kwa nyumba ziko lakini zote za udongo. Anadisha, kumbe udongo malikuja makajenga huko udongo, ushaona?
Na maana udongo yani wanafikiria tajiri.
Alinirusha kweli mshikaji. Oa. Oya, ngao.
Nini brother?
Acha hizo bana. Vipi ule kichuna wako lakini Hadija?
Ana nini? Amekufa ama?
Acha hizo mwanangu. Siona kama sasa tujui kama tembea naye, au sio?
Huyu jamaa hiyo ni yake kaka, kama yatuficha chana naye bana.
Au sio?
Basi kama hujisikia ajisikii kuongea na sisi, bora tumwache tu aongee
Tumwache ongea na kijiwe bana.
kijiwe peke yake Kaka tuficha.
Naweza ongea peke yangu. Kwani mpaka niongee na nyinyi? Mwakama nipiga kelele tu, hakuna kitu cha maana ambacho mnasema. Lakini ngao utampata Hadija kweli? Tatizo ni mamake. Lakini acha nijipe moyo, iko siku nitampata.
Brother, brother. Nini mbaya?
Na mafala hapa kwa nisumbua tukaanza tu.
Kijana wangu. How are you? I'm very fine. Kama siku nzuri sana. Mimi nashukuru. Karibu mzee kijana wangu. Asante.
Oh, welcome son.
Thank you, mom.
Welcome brother. Let me see your bag.
Thank you. Okay, Dad and Mom. This is my friend Karim. Karim, this is my friend. Karibu, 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 ha? Karibu, karibu, karibu nini? Karibu Kenya. Welcome Kenya. Come. Let's go home. No problem. Tuende nyumbani.
Nashukuru bwana bosi wangu. Hali namna gani?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa kabisa. Nimefurahi kukuona mzee mwenzangu.
Naam.
Najua leo bashasha, furaha.
Ah, kabisa.
Shukran sana.
Nimefika na nimewasili.
Ndio.
Bwana. Yaani mbeza masiku vipi familia?
Mimi kwangu wallahi kuko shwari. Familia, jamii, bibi, watoto. Sijui wewe mzee mwenzangu kwako.
Hata mimi hata sina neno bwana. Nafurahi sana kijana wangu ameingia.
Uko sawa? Ndio.
Aliingia jana, yuko nyumbani.
Ndio. Ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Yule yule alikuwa ng'ambo sio?
Huyo huyo.
Mashaallah, khairi kabisa.
Mzee tuletee kahawa bwana kidogo nipigie na mzee Kiriba hapo.
Khairi kabisa. Asante asante, asante asante. Shukuru mzee wangu.
Alhamdulillah bwana.
Muda mwingi sana ndugu yangu.
Kabisa bwana.
Shukrani sana.
Sasa bwana Kiriba.
Ndio, niambie mwenzangu.
Mzee wangu mimi naona ile mpango wangu utakuwa tayari. Maana nataka yule kijana wangu achukue nije nipose hapo kwako bwana yule kijana wangu.
Mipango ni mingi ndugu yangu, mpango gani? Hebu.
Mpango wa kijana wangu kuhusu yule mwanao.
Allah, nilipata hizo ripoti.
Ulipata?
Nilipata mwenzangu. Nakubali.
Naam.
Kwa hivyo inshallah tuombe kheri, wajua kila kitu tumwachie Maulana.
Nakuachia bwana, wewe ni mzee mwenzangu basi usiniharibie bwana.
Kheri kabisa, kheri kabisa.
Tengeneza mambo wewe.
Inshallah, inshallah.
Maana unajua watoto wa kike bwana tena wajua.
Ni kweli, ni kweli.
Ha? Bwana.
Nipo mimi babake, hakuna tatizo.
Kuna twende na kaa tu mzee.
Inshallah, shukrani.
Naam. Mzee njugu utaweza pata kidogo.
Asante. Asante sana.
Tena hapo bwana shakuja mambo yatakuwa mazuri.
Kheri kabisa baba.
Yatakuwa mazuri mzee wangu.
Ndivyo tuombavyo. Yuko salama lakini.
Atakuwa. Hana neno.
Sasa.
Hana neno.
Sasa.
Naam.
Kitamu bwana.
Kabisa.
Furahi sana kuona.
Lakini yupo nyumbani hana neno mzee.
Wallahi shwari kabisa.
Na mama wote wazima.
Mambo tamamu, wote wazima. Nashukuru sana.
Kifika nyumbani wasalimie bwana.
Tena nitawapa salamu vizuri sana.
Mpe salamu zangu.
Sasa.
Kabisa.
Okay.
Mbona saizi tena umekuja mpaka nyumbani? Kuna nini?
Unajua tena shida za mama.
Mama na nini? Hebu karibu karibu. Swale. Hebu leta maji ya kunywa hapa kidogo. Karibu karibu karibu.
Karibu shemegi.
Asante mambo.
Poa poa. Mbona unaonekana huzuni, nini mbaya?
Hata sina kitu shemeji.
Eti kaka hana kitu huyo kweli?
Hata mimi sielewi, naona leo ni kama hayuko sawa leo. Lakini kila kitu kitakuwa sawa. Shida.
Haya, haina shida.
Nitaongea naye tu kitakuwa sawa.
Poa poa, mimi niko ndani.
Ah. Sasa mpenzi wangu, umekuja saizi kumaanisha uko sawa kabisa. Afu isitoshe mimi naelewa hali ya nyumbani haiko sawa kabisa, hasa mamako. Kwani shida ni nini? Kumetokea nini mpaka kuja saizi hapa?
Sijua mpenzi, ngao mama hataki mimi niwe na wewe, mwenyewe anitukana ndani ya nyumba. Yaani kana kwamba mimi sijui simsaidii pale ndani ama yule mama hakunizaa. Wajua mimi hata sielewi.
Sikiza mpenzi wangu, mimi nataka usijali, nataka tumweke Mungu mbele.
Shida zimezidi.
Alafu hujamueleza baba
Mimi hata alikuwa naona mimi nitatoroka nyumbani tu nije nikae naye, maana mimi nishachoka.
ili si suluhisho. Mpenzi wangu, tafadhali tulie.
Kueleza kuhusu yule mwana ila zile sielewi kwamba mzee atamleta mke wangu, maanake ananipandishia, nataka kwamba nioe.
Yes.
Ah, welcome dad.
Asante, asante. How are you?
How is you dad?
I'm fine.
Welcome dad.
So mwache bana, fika chumbani kidogo nikapumzika.
What's your marriage? Okay, dad.
Kiukweli sijaonana naye ila very soon tutakwenda.
Ah, karibu baba watoto.
Oh, asante, asante, asante. Asante.
Very soon nitakwenda.
Mwendeleaje hapa?
Ah, salama tu, tujui wewe ulivyoshinda na kazi.
Na sisi pia tuna nani? Kumeshinda vizuri nashukuru. Ndio kuingia nilikuwa naongea na kijana wangu kidogo, ndio tuangalie mikakati ya ile mipango tulikuwa tunapanga. Ile shughuli yetu. Tuone itakuwa vipi.
We mwehu. We mwehu.
Na mama.
Njoo hapa haraka.
Na mama.
Mara ngapi nakukwaja nayo chokora kwa mtaani?
Si chokoraa mama yule, si chokoraa.
Wewe jifanye usikii sana. Ni chokora chokora. Wewe usikii na wewe. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Tena nisikie ukimwelezea babako haya. Wewe kutafuta mahali pazuri uone mahali penye pesa, ukaza na chokora kwa mtaani. Hebu ingia hapa ndani haraka. Twende. Baba.
Oh, mke wangu. Habari za kushinda hapa mke wangu.
Nzuri, sijui karibu.
Salama. Sawa, mwendeleaje?
Tujambo tu, sijui na wewe.
Mimi sina neno.
Salama. Ah, karibu basi ubadili utoe nguo hapo, ujifunge hiyo saruni na kuwekea maji ukaoge.
Sasa haina shida. Alafu mwambie David nataka kumwona nani kwa kuna ile mipango yetu tulikuwa tumepangana mimi na yeye.
Naam.
Nataka kuzungumza naye.
Ah, mpenzi wangu unajua.
Hey, naona mapenzi ya kizungu mie.
Wasema kizungu wewe? Mimi naona Kihindi nakwambia.
Mwaka huu
Hapo sasa.
Vipi?
Baba.
Mwashona midomo yenu ama ni kazi ndo hamna? Ha? Ndio maana mwabaki hapa mkipiga kelele kama tumbili la kusatimbili la dance. Mpenzi wangu, twende sasa tukusaidie. Hadija, ela mamako hata nifukuza.
Niambie. Ah, twende tu, hana shida mama.
Ha?
Twende, twende tu, hana shida.
Haya. Shikamoo mama.
Shikamoo mama, shikamoo, shikamoo, shikamoo ya nini? Ha? Wewe mara ngapi nakukanya na huyu chokora wako?
Mama, mimi shukrani mama.
Nyamaza. Mbwa mkubwa wewe.
Mama, nimekosea nini mama?
Na wewe leo utanitambua. Twende ndani.
Yes my son. Nakumbuka nilikuelezea kuhusu msichana mrembo hapa mtaani, malkia mzuri sana.
Ndiyo baba.
Mtaa wa pili hapa.
Sina kipingamizi kuhusu hilo, ila kama ushaamua, mbona mimi sina kipingamizi mzee wangu.
Basi naona wiki ijayo nafikiri tutakwenda tutembelee tukamuone vizuri.
Ah, sawa baba,
Naona utapendezwa naye kijana wangu.
haina tatizo baba.
Mimi nataka ni kwa mzee Kijeba, nataka awe bamkwa awe kivyere. Unajua maana kivyere?
Ndiyo baba,
Nataka kivyere wangu. Sasa mimi napendekeza mchukue kijana msichana wake.
kwa hilo sina pingamizi babangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa baba.
Malkia Hadija, chakula cha leo kitamu.
Karibu mme wangu.
Asante mke wangu. Malkia Hadija,
Naam mme wangu.
waonaje lile swala la kumwozesha msichana wetu, mwana wetu, kijana wa mzee Jackson?
Ah, swala nzuri sana mme wangu. Sababu mwanetu akaolewa pale.
Ndio.
Ah, twashukuru Mungu.
Wacha kelele. Unajua tokea siku ile nilipomwambia mwana wetu Hadija kuhusu swala hili, hadi sasa sijamuona na furaha. Au ana mpenzi mwingine?
Hasa mme wangu. Mtoto wetu hana mme mwingine, wala sijamwona kijana yote hapa mtaani. Adia wangu sijamuona kabisa, anashinda naye hapa, sijamwona na kijana yote.
Baba.
Ash, nyamaza. Mambo gani? Baba, baba, ona watu wazima waongea hapa watakutia mdomo. Hapa tuongee jambo la maana, jambo ambalo litafanya maisha yako yawe mazuri.
Kuna nini?
Karibu.
Niambie.
Lakini vipi kuhusu yule mwanadada wewe?
Uko fresh mazee. Ndio namuona mara ya kwanza lakini mazee alivyojibeba hadi mimi siamini.
Lakini pia huenda ikawa yule jamaa kama anaweza kuwa anaweza mtambua kweli.
Sote tunatoka nje sote. Sasa siwezi jua labda ni rafiki yake ama wanahusiana, siwezi jua.
It's okay, fine. Let's go.
Hapa tumefika kwa mganga mwenyewe. Hey, kidogo nyuma. Kidogo mama. Mama uje na odi. Njoo kae mama, njoo kae, njoo kae, njoo kae. Sana sana sana, hivyo hivyo hivyo. Hapo ndo umefika, hapo ndo umefika mama. Mama, shida yako nimejua, karibu kusema. Tuna shida kubwa sana tena nzito. Mama, shida yako nimejua. Unataka mwanao asiolewe na mtu anayempenda. Mizimu inajua kila kitu kuhusu ile tatizo lako mama. Mizimu inajua. Mama, jiangalie kidogo hapa. Unamwona? Unamwona? Bua!
Namuona.
Hey. Mama, shida yako ni kubwa sana, itachukua muda, lakini kwangu umefika. Usiogope, usiogope kabisa mama. Shida yako nimejua. Unataka mwanao asiolewe na mtu anayempenda. Mama, unataka tumfanye nini yule kijana?
Huyu kijana mimi Nataka umfanye chizi na akimwona mwanangu amuone kama moto.
Ha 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 ha. Sawa, tumekusikia, mizimu imekusikia, mizimu imekusikia.
Asimsogelee karibu.
Shika hii dawa mama. Shika hii dawa, tumbukiza hapa ndani kwenye maji. Ha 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 ha. Ha ha ha. Tumbukiza mama, usiogope.
Umetumbukiza.
Kaka, kaka, kaka nini? Kaka, kaka, kaka. Shida yako ndogo sana. Mizingo hapo katikati hapo. Sasa mama, angalia, unapoondoka usiangalie nyuma kabisa, sheria za mizimu hizo. No, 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 no. Pole pole mama, pole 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 pole. Ha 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 ha.
Kuna mtoto mwanangu atoka mtaa pili hapa hivi mweupe hivi. Yampeleka mchizi wangu mbio kweli, sijui ajitadija sijui.
Oh, ni kama nampata udemu.
Wampata ndivyo anavyompeleka mchizi wangu mbio yani ile kinoma noma yani.
Hapo mtoto mwenyewe pia kifaa.
Wewe nini mbaya?
Ngao ameanguka.
Ngao ana nini?
Mkamwangalie, tulimpa
Rodi! Rodi hapa.
Karibuni. Ah. Baba Hadija. Wageni. Karibuni jamani, karibuni.
Naona vigelegele mbona tena?
Karibuni wageni. Wageni wankuja.
Karibuni karibuni Mzee Jackson.
Na mzee.
Karibuni sana.
Niambie mzee.
Hamjambo lakini? Habari ya safari?
Tumekaribia.
Karibu.
Karibuni karibuni karibuni. Poleni kwa kuchoka.
Jambo jambo mzee.
Karibuni sana.
Yes. Vipi mzee Kiriba, mmempata mwali?
Kwa kweli mzee Jackson, mwali yupo ila ametoka, ameenda gombani kuchota maji.
Ndio.
Subirini kidogo.
Tumsubiri sana kwa hamu, maana nafikiri ule mpango wetu tumekuja tufanikishe leo.
Ndio. Sasa mama Dija, umesikia maneno?
Nasikia maneno mazuri hayo.
Karibuni sana mzee Jackson.
Jamani, karibuni chai.
Karibuni sana.
Basi kunyweni hata angalau maji.
Shukran, shukran sana. Msijali, msijali, msijali.
Wakati mwingine
Kweli free.
Mambo yakiwa mazuri, tutakuwa sote tutakuwa pamoja bwana.
Inshallah. Sasa pamoja mzee.
Hapa
Sawa.
Nzuri nzuri kabisa.
nyumbani.
Kwa nini kimemtokea lakini?
Tunaamka wewe. Ndio huyo.
Mbona mkuja hapa nyumbani?
Ulikuwa umeanguka chini hapa kaka.
Mimi huyo nimeanguka.
Wewe bro, wewe.
Sawa.
Kwa peleke ndani kakao.
Twende ndani bana kumtuliza.
Mama! Mama!
Na mwana.
Njoo nivue mama.
Sawa. Mwanangu uchoka jamani, mbona sana. Haya. Ingia ndani kwa wageni. Ingia mwanangu.
Sawa leo.
Kaa mwanangu.
David kijana wangu.
Yes dad.
Ile mrembo wangu nikwambia, ndio kijana wangu, Mwangalie vizuri.
Karim, vipi mwanangu? Ule si ndio tulikutana naye juzi barabarani? Ndiyo huyo. Mimi ndio jamaa za kwako naye ni jamaa yake ama? Kwa sasa sijui, lakini jinsi hali inavyoonekana labda wanahusiana.
David, na nini tena?
Hakuna kitu baba.
Oh.
Sasa mzee mwenzangu Jackson.
Mzee Kiliba.
Nafikiri mwali ashaingia na yuko hapa.
Mimi namfahamu, labda kijana wangu.
Kweli baba, naona anapendeza kweli.
Basi mume wangu mimi nilikuwa naona watoke nje wakaongee, wajuane zaidi.
Mama.
Hebu nenda kaongea na mwenzako kule nje, mjuane. Amka.
Sawa mama, wacha tukaende tukajuane kidogo.
Sawa. Brother, I can see you're gonna have a beautiful girl.
Hey, stop it sister, don't make me shy.
Tayari baba, kila kitu kiko sawa. Okay, fine.
Hadija mwanangu, umeridhika?
Ndio.
Uko sawa, umwona mwenyewe ana furaha, mwanangu ana furaha. Ako sawa, hana neno. Si mabaya.
Kijana wangu ana kama wiki mbili tu hapa, nafikiri amehesabu, naona wiki ijayo tuje tumalize hii mahesabu.
No, my husband.
Sawa mzee mwenzangu, mzee Jackson, madamu ameshakubaliana, sina budi tuombe Mungu.
Inshallah, inshallah.
Sawa.
My husband. Naona msichana mwenyewe si
Ah, Nimpendeza naye sana.
sawa.
Mpendeza sana mpaka kijana wangu. Bali mkaza mwanangu. Naam. Sasa mzee, Na sisi tuenda, Tuenda mzee wangu.
karibuni sana. Karibuni, shukrani sana. Shukrani sana. Karibuni.
Halo! Harusi tunayo. Mwanangu safari hii.
Hadija. Hadija, kwa sasa hali ya ngao haiko sawa.
Haiko sawa kivipi shemeji?
Kwa ukweli nimejaribu kumweleza kuhusu mapenzi yenu na yeye, lakini cha ajabu ameniambia kwamba hakujui.
Shemeji twende. Twende shemeji.
Sasa huyu alizona nini huyu kibonzo?
Sina nashangaa swaiba langu swaiba. Nasikia ati walio kwa familia ya kitajiri.
Yaani mimi ningepata bahati kama hii kuolewa na familia ya kitajiri, nisingetafutana na yule kapuku kuoza.
Dada, najua siku ile ngoja kuona madamu sana.
Nyamaza hivyo hivyo, maana hiyo siku nitajimwaya mwaya tu.
Nitajimwaya mwaya. Kila siku kwa hapa na utoke nje kile ambacho Kiswahili utaweza.
Wataka nikuonyeshe?
Sitaki nionyeshe, nataka kujionyesha.
Siku ifike basi.
Sawa, wewe ongea tu. Piga huru tu.
Inshallah.
Lakini unajua siku ile nyimbo zitakazokuwa pani za Kiswahili Swahili. Unajua wale watu wa kule na Waswahili.
Hata pia sisi huku na uzungu lazima tuwekee.
Wameweza kuzengea Kilandan Landa na wale wameweza kuzengea Kibwangurutu mambo kina Zuchu.
Ataweza kama wazungu wenyewe wanatoa
ndani ya dera pale. Wewe shida sio ndio mara kwanza kuona ndani ya dera hivi nashangaa kwani imekuwaje?
Kuonyesha example
hapo. Basi riasi pale ngoma sehemu ngoma za Kiswahili si tarabu ndani.
Pekee tu.
Nasikia kina taarifa tu lakini sawa.
Watu wengine wa Nini? Wewe mpenzi wako.
Nakupenda.
Sikiza, hebu nisikize kaka. Kaka, sitaki kumuona huyo hapa kabisa. Unaletea maparara kama unafanya. Toka hapa, mimi nakujua hapa. Toka.
Shemeji.
Ah.
Hakuna.
Sasa mambo gani? Huyu ni nani amekuja hapa? Mimi sije muona. Kisa cha ajabu itapaka jina langu. Ah. Yo, sister, ah. Kaka, sijui mambo gani nimechoka mimi.
Samani kaka.
Bila samani ndugu.
Kaka, unaje kuhusu jambo lako twende kwa mganga?
Sasa mimi ndo kwa mganga kosa gani sasa?
Uko na shida tena shida tena kubwa sana.
Ah, mimi niko na shida mimi.
Nakwambia uko na shida kuhusu Hadija yako, nawe paka umemsahau ama ni tuelekee naye.
Nimekwambia usinitajie wasichana ambao siwajui. Sasa mtu afanye nini?
Mimi nakuomba kakangu, twende, wasipuuze maneno kaka.
Kama mimi naenda kwa mganga. Ah.
Kaka na wewe naomba kushangaza. Sasa tukaone tuone kama utaona nina shida yoyote. Naomba kushangaza kweli.
Kijana, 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 una shida kubwa sana, nzito tena kubwa.
Mimi mganga.
Usiulize kwa nini, mizimu inajua kuwa una shida kubwa sana. Kutatua ni kubwa sana. Nya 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 nya. Hey, nipe dawa. Kijana. Usiogope, usiogope. Nya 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 nya. Kijana, shika dawa. Kijana, dawa hii hapa. Kijana, dawa hii wakati umefika nyumbani, kanyunyizia pale kwenye mlango.
Sawa.
Ukinyunyizia akiruka, kila kitu tatizo lake limekwisha.
Sawa mganga.
Asante sana kijana, asante sana, asante sana kijana. Sawa sawa sawa. Usiogope, usiogope, amka, amka.
Ah, maskini wa Mungu mimi. Mme wangu akijua nilimwendea ngao kwa mganga itakuwaje? Na baki Hadija akijua Hadija alikuwa na ngao, mimi nitasemaje? Nitaeka uso wangu wapi maskini wa Mungu? Ah, namwachia Mungu.
Kaka, Hadija yuko wapi? Hadija simekuja tangu kitambo wewe. Hadija ana nini? Hospitali hivyo. Hospitali. Hospitali zetu hivyo.
Mtoto wenyu yuko katika hali ambayo kwamba ni shwari kwa sababu sumu ilikuwa haijafika mbali. Sasa mnaweza nipatie kama dakika 5 hivi, alafu mtaweza kumuona. Sawa sawa, asante. Mnaweza kuja kumuona.
Mbona sielewi mzee mwenzangu, kuna nini kimetokea? Shughuli kesho ukasema nani yenye sumu?
Mimi pia nashindwa mzee mwenzangu, nayaona ndio sasa imetokea haya. Mimi pia nashangaa.
Mambo gani sasa?
Hadija. Hadija kwa sombo. Hadija.
Mpenzi, ilikuwaje tena?
Mpenzi. Mpenzi. Mama.
Hii yote ni wewe ndio umesababisha. Tena unajua wazi mimi nilikuwa nampenda mtoto wako, lakini ukaamua mpaka ukaniroga kabisa ili mradi tusipendane. Ona sasa mpaka amekunywa sumu.
Mama Hadija, unalijua hili jambo?
Nisamehe mume wangu, sikufanya kwa kupenda. Mimi niliona labda Hadija ataolewa na nanio na Davidi, sikutaka ulewe na Ngao. Nisamehe mume wangu.
Angalia yote imesababisha wewe haya.
Mama. Mama, haina haja kulia. Mbona mimi nishakusamehe zamani tu mama. Ha? Mama, haina haja kulia. Nishakusamehe mama. Halima mpenzi wangu.
It's okay dad. Mom. Kwa ile pesa mlikuwa tufanyie nayo hii harusi, mimi ningeonelea tu tumfanyie Ngao hii harusi imsimamie, na mimi nitasema pole sana Ngao.
Warabu hapa ni Fadho One, au sio? Tunamalizia malizia kamesuna hapo, au sio? Penzi la masikini. Moja kali sana hiyo movie, au sio? Tunakuchapia movie. Leo ni siku ya 4, ambayo ndo siku yetu ya mwisho. Au sio?
Hii exit hapo kuna mlango hapo ile stairs.
Kali sana. Tunazunguka sana, tunaenda huku na huku.
Oye, nichukue hiyo.
Omari, uko sawa? Toka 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 toka. Haya, action.
Hello Fadho One, hebu nieleze kinagaubaga, leo unataka kufanya nini?
Ni kitu na kifaa cha karibu, nijisikie. Leo niko after kushoot video mpya inaitwa Penzi la Maskini.
Mhm.
Tulikuwa after intro lakini leo tunataka tuendelee, au sio? Tunataka tuelimishe jumuiya kuhusu mapenzi, kuhusu kitu ambacho kinaendelea katika hii industry, umeona, kuhusu familia, mama wa mama wanavyo treat watoto wao kuwa lazima wale na watu wenye pesa, ambapo ni makosa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mama bana, natakiwa mtoto ule mtu yampenda ndio umpidhie na uangalie mtu mwenye maarifa, au sio?
Na sasa zaidi ya hilo, hebu umetarget jamii gani?
Sana sana kwa hizi jamii zetu za kimaskini hasa.
Mm. Mhm.
Unaona? Sababu ukiangalia familia za kimaskini sana ndo zenye tabia kuwa na lazima, kwa sababu ukiangalia ingekuwa hao wenyewe wanategemea kuwa ni pesa, hawangeoana wenyewe kwa wenyewe. Lakini sasa kwa vile mapenzi ya Mwenyezi Mungu na hayawezi kupingwa, ndio maana watu wakipendana wenyewe na wanatakiwa wapatie nafasi wenyewe.
Haya, kwa hilo asante kwa ujumbe wako.
Nashukuru, nashukuru.
Poa.
Hivi mwashona midomo yenu ama ni kazi ndo hamna? Ha? Ndio maana mwabaki hapa mkipiga kelele kama tumiro la kusa timbiri la densi. Mpenzi wangu, hebu tuende zetu tusaidie.
Hey! Halo! Mwaka huu mtajua
Mtajua nini?
Mtajua timbili la dance. Timbili la dance.
Angalia juu, angalia mbele.
Hodi. Hodi hapa.
Karibuni. Ah. Bakadija. Wageni. Karibuni jamani, karibuni.
Asante, asante, asante.
Naona
Vigelegele mbona tena?
Wageni wankuja.
Karibuni, karibuni. Mzee Jackson. Karibuni sana sana. Hamjambo lakini? Habari ya safari?
Karibu.
Oh, karibuni, karibuni, karibuni.
Twendeni nalo.
Kama Fadhooneofficial, naona hii kazi leo imeingia changamoto. Kwanza hali ya hewa ni mbaya, na mvua na mengine ni ule kamna. Hebu unaikabili vipi hiyo changamoto? Kwanza tuanze na mvua.
Hii mvua kweli inasumbua bana. Kuna changamoto kubwa sana. Ukiangalia hata sisi kwa sisi tu ambao tuanza chini, hata kwa wale wa majuu pia yasumbua sana mvua, ataka vitu ambavyo ataka mambo makubwa, sio? Hata wewe mwenyewe unaona hapa penye tuko hapa ni unaona tumeingia kwa kijumba tu hivi, baridi apiga na upepo. Changamoto kubwa sana hiyo, ni mtihani mkubwa sana kaka.
Na vipi kuhusu hii changamoto yenye umeipitia leo?
Kusema kwa kweli leo changamoto kubwa sana.
Tukianza na
Sababu ilikuwa shooting yetu ya siku ya leo ya Penzi la Maskini ishe mapema, au sio? Lakini sasa kulingana na changamoto ambazo zimetokea za character, umeona? Wengine wanapata dharura ghafla, wengine wanapata hivi na hivi, na imekuwa mbaya zaidi sababu tunasema sisi kama wanasanaa, na kama kuna kikundi ama kama kwa mahali popote kuna watu ambao wajikomiti nao, ni kuwa ukiwa umepata shida mapema, jieleze mapema. Umeona? Ili watu wasije wakasumbuka wakasema imekuja kama vile shughuli imetokea. Nadhani umeona vile tumehangaika asubuhi. Kama hiyo itakana mtu anaarifu mapema mapema kama usiku wake kabla kufikia kesho yake. Kitu kama hiyo kaka.
Na pengine zaidi ni tumeona kuna mzozo kama ni wa siri hivi. Hebu unaweza kufafanua kidogo? Tumeona watu wa filamu kiasi wanapigana pigana pale. Huo mzozo ni waje?
Kweli kuhusu huo mzozo bana, kwanza kikundi cha salamu hakina kikundi hakina mzozo. Pili, huo mzozo ambao umekuja hapa sijui umeingia vipi, sababu sisi wenyewe ukiangalia asalamu, asalamu kwanza yamaanisha amani.
Mapema.
Asalamu
Oh, kidogo.
asalamu ni amani. Umeona, salamu ni amani. Na kikundi chetu hakijai kuwa na ugomvi toka hapo mwanzo. Na yatokea kuwa wagomvi wanatokea wakutaka kuharibu kikundi, wakutaka kufanya kikundi hivi na hivi, umeona. Lakini tunashukuru Mungu. Aga tuwaenda mpaka tuwadefeat na tuwasonga mbele. Ndio maana naona mpaka sisi tumefika kufanya hii kazi. Umeona? Na hivi karibuni si mbali. Ili penzi la nini taisha na si mbali katika kuleta movie yetu, na tutaweza kualika kila mtu. Jamii ya kila mtu tutakumwalika katika kuja kutupatia support ni kama wana Asalam Feeling kutoka Mikindani Mombasa.
Na hii movie yenyewe tunaitarajia kuiweka live kama lini?
Movie yenyewe ni movie ya mara moja, movie ambayo ni movie ya si ya kuendelea, ni movie ambayo itaisha tu.
Sijasikia kwa movie.
Na movie yenyewe inatuipatia muda kama wiki mbili. Wiki mbili sababu si kawaida, lakini kwa vile ni haraka haraka kwa sababu sisi tumechelewa katika kazi zetu. Sasa hii movie yenyewe leo nadhani tutakuwa siku ya mwisho katika shooting. Tuipatie mpaka wiki ijayo. Kwa kuwa labda trailer imetoka. Trailer itakuwa imetoka na trailer hii ikitoka ndio tutakuwa tumefanya katika launching. Na ile launching ndio kitambo tufikie siku ya launching, nadhani movie yenyewe itakuwa imeisha. Movie yenyewe mwanzo tutaanza kuipatia katika CD kabla ya kuiweka katika channel na kuintroduce katika mitandao.
Kitu kama hiyo.
Na je, una uzoefu na hii kazi ama una muda gani nayo?
Hapo nitaeleza kuwa ni toka nianze kufanya haya mambo. Nilianza mwaka 2019, 2019 ambao kitambo ambao ndo nilianza kushoot comedy zangu mwenyewe. Nadhani nilifanya kama kazi mbili. Ya tatu kwa changamoto nikaja nikafeli. Lakini sasa ikatokea kuwa baada ya mwaka uliopita, hapo Disemba hapo mwezi wa 8 hapo ndio naanza shikamana tena katika hii industry, umeona? Nikaona naweza jaribu kuweka kila mtu kwa sababu kwa nafanya kivyangu. Nikaamua nafanya na watu sasa, umeona? Nichukue watu nianze kuwaleta tufanye filamu kwa pamoja, watu wazima, kitu kuelimisha watu, umeona? Vitu kama hivyo. Hasa ndio maana imefikia mpaka sasa hivi kuwa kuna salamu na kikundi hiki chajulikana na serikali, sasa ni kikundi ambacho kiko tu, umeona? Na serikali, na ndio maana tunajicommit kufanya kazi kama hiyo, umeona? Kwa sababu tuna matarajio mbele yake.
Na katika kazi yako, je, tunaweza ifuatilia kwa channel zipi pengine TV, YouTube, Twitter, Insta, Facebook? Hebu tueleze.
Nitasemaje? Nitasema kuwa Asalamu kwanza unaweza tupata kwa email at asalamfilm self help group at email. Channel
Na
lazima uchangamke, au sio?
Vamia leo.
changamka kabisa bana.
Zaregeshe ule mama hana mifuko.
Au sio?
Lazima uchangamke.
Si tuzinunua mregesha nini tuzinunua.
Hizi kwa nini kidogo? Kunja. Saidi.
Njoo.
Behind the scene hapa.
Kuna makini.
Fadho. Behind the scene na chocho chocho.
Au sio? Tuko kote kote.
Hapo. Kuna deni?
Wewe.
Rose calling. Toothpick mbona mimi sina?
Halo.
Au.
Wewe umepita wapi?
Wana salamu wako huko kwa mama
Ha?
Hiyo Hamisi iko wapi?
Falcao.
Ah, basi twaja.
Haya, twakuhitaji huku.
Twaja.
Mazee bado dakika 10 bado.
Fadho.
Kuna mgeni mazee
Njoo ule.
Twendeni, twendeni.
ndugu zangu bwana, mimi
Tuko hapa kama Falcao hapa.
Suje ule.
sema leta mgeni zangu, mimi mazee niko kazi.
Falcao hapa kama Falcao.
Mimi niko hivi.
Fadho.
Njoo, njoo, njoo basi. Oya, shooting.
Wewe hapa yuko wapi hapa? Hapa ni wapi?
Kwa mama Falcao hii shule.
Ah, toa basi ukae tule.
Hapa kama Falcao hapa kwa huu mti wa mswaki hapa.
Ngoja kuna mgeni mazee. Na mimi ni mtu na shughuli nyingi bwana.
Mmeonekana live.
Haya.
Mko live.
Oh, sasa oya.
Aka keti.
Ngoma hiyo pwa! Garden skill wa T.
Mko live leo, mko live.
Haya, twendeni. Twendeni nalo. Oya, tutafanya shooting.
Hiyo iko na nini? Huu huna kijiti wewe.
Mbona kula sana kama leka chini kama
Hivyo hivyo polepole tu ukizunguka hivyo eh. Enda tu, enda tu, enda, enda, enda tu, enda tu eh. Hivyo enda tu, enda tu, alafu chukua barabara sasa eh. Basi. Hapo basi.
kati. Yaani mama, haina haja ya kulia mama. Mimi wewe nishakusamehe zamani tu mbona.
Ngao. Ngao.
Hadija mpenzi wangu.
It's okay dad. Mom.
Naam.
Kwa ile pesa mlikuwa tufanyie nayo hii harusi, mi ningeonelea tu tumfanyie Ngao hii harusi imsimamie, na mi nitasema pole sana Ngao, pole sana.
Usijali kijana wangu.
Ndugu. Shukuru sana brother.
Pole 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 bro, pole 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 sana, pole sana brother, pole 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 Ngao, pole pole.
Usijali, usijali kijana wangu.
Nashukuru sana.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa,
Mama, Hadija chooni.
Pamoja.
kwa pamoja, pole pole pole, hatukujua.
Mama. Mama, haina haja kulia. Mbona mimi nishakusamehe zamani tu mama. Ha? Mama, haina haja kulia mama, nishakusamehe mama. Hadija mwanangu. Hadija mpenzi wangu.
Cut.
Hebu kaka, vipi? Mbona unakaa uko na mawazo sana leo? Nini mbaya?
Ndugu bana, sijui nieleze vipi yani, kwa sababu yani sisi leo ilikuwa ni siku ya shooting, tumalizie ile movie yetu ya penzi la ile movie yetu ya penzi la itwaje, penzi la maskini. Lakini bana main character amekuja ametuchezea katikati, najua yeye ndio main character na sisi nataka tumfuatilie sana, ambapo ni maisha yake. Alafu sasa mambo kama haya yanatokea, sio sababu mtu hajui kuna leo na kesho nini na nini, lakini sasa sisi tunasema kama sisi wanasalamu hasa Fadho One siwezi entertain vitu kama hivyo, umeona, ni aende tu afu mwingine atatokea. Chances ziko nyingi, watu wengi wanataka kufanya vitu kama hivyo, shana bro. Hasa mtu akitokea vitu kama kufanya vitu kama hiyo, amwangalia tunaachana naye.
Na je, wajua kuwa unajenga chuki kati yako na wengine?
Hiyo lazima itokee katika kikundi kwanza, sababu ukitaka kufurahisha kila mtu hakuna siku utaendelea. Unajua unataka nikufurahishe, nifurahishe na mwingine na mwingine, tutakuwa tunavunja kikundi kwa sababu wewe una yako, mimi nina yangu, yule ana yake. Nitaka tufurahishe sote, hatuta achieve pale tutaka kufika. Hasa nikimfurahisha kwa jambo la kuwa ashiki simu, ameniweka blacklist, nani afanye vitu kama hivyo, umeona? Siwezi taka vitu kama hivyo. Atakani blacklist na mimi ndio najua, mimi ndio mpaka nijue watu wako vipi. Na jana tuliongea time, nikamwambia ni saa ngapi atakana afike. Mtu ambaye pati yake ya mwisho yafika mbele, yeye ambaye ni pati yake ya kwanza afike. Hayo bro, hapo sasa sielewi.
Kwa hivyo inamaanisha ni dharau ndio iko mbele ama?
Mimi naona nitasema hivyo ni kuwa toka ni kama alivyojua yani yeye ni main character ndo akaamua afanye kitu kama hiyo. Sasa itabidi tuchukue uamuzi kuwa atabidi ajue kwa hii inatoka kama funzo lake. Siku nyingine hatarudia kitu kama hivyo, umeona? Na nishamueleza toka mwanzo. Hata jana nilikuwa naye nikamuelezea, lakini sasa ndio hivyo, haina shida, tuta recover.
Kwa hivyo hii shida ungetaka kuitatua vipi? Maana kila time mtu akikosekana, ina maana unaweza kuwa unamtoa. Hebu nieleze kinagaubaga, utafanyaje hapo?
Sasa si ati kila time mtu akifanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe si mara ya kwanza kuwa nitamgoja mpaka mida kama hii, lakini waangalie, hata nikiangalia yeye mwenyewe katika mazoezi yake pia yuko serious, umeona? Ni kama yani ile hiyo fanya labda for fun, umeona, kitu kama hiyo.
Majivuno.
Kitu kama hiyo ilionekana. Sasa kaka, kwa hiyo mimi sielewi, sijui nitamfanyia vipi, lakini kwa hilo wewe ukiamua kama umeamua bana, wewe ni mwanasanaa, wewe jicommit kabisa. Umeona? Ndio maana tutatenga siku maalum ambazo inatakiwa utokee ufanye kitu ambacho chaeleweka, kama hivyo, umeona? Jitolee, yani maisha ya mtu si mchezo. Umeona?
Kwa hivyo uamuzi ushachukua ni huo.
Uamuzi ambao nimechukua ni kuwa yeye ni main character katika kikundi katika hii movie ya penzi la nani, lakini sasa kwa vile ameamua kufanya vitu kama hivyo ambavyo vina maana, tumeamua tu kumweka nje kidogo, tutafute mtu ambaye atarecover na tuendelee na scene ili ajue apate funzo siku nyingine asirudia kitu kama hicho kaka.
Kwa hivyo asante kwa mahojiano ya leo, tutaangalia mengine siku nyingine. Asante.